Razia, nimemkuta.
Una shida naye gani?
Ni mazungumzo naye machache kidogo. Nakuomba kama yupo naomba uniitie.
Oho. Basi sawa, subiri nikakuitie.
Huku ndio kwetu, ndio kwetu. Huku ndio kwetu, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama. Huku ndio kwetu, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama.
Yaani jamani, watu wengine wanapata mandugu wa maana. Hata mimi nimekuja kupata likaka lina hata akili, yaani hata lieleweki, yaani sijui linavuta pombe, sijui linavuta nini, hata sielewi. Hasa nasema hivi, yaani leo sipiki, sioshi vyombo, nitakuja nipike lenyewe na nitakula.
Aya kwetu, huku ndio kwetu mama. Aya huku ndio kwetu, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama. Ndio kwetu, huku ndio kwetu mama. Aya huku ndio kwetu, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama. Aya kwetu, huku ndio kwetu mama.
Unashangaa sana kuta mimi hapa, ila ni sehemu nzuri sana kuongea mimi naye maongezi yetu kwanza.
Aya,
Nilikuja leo kwenu, cha ajabu kaka yako amenifukuza kama mbwa. Ila tuachane na hayo sasa. Razia, lakini nataka nikwambie,
niambie.
unajua ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini, pia ni mwanamke mrembo sana. Razia, mimi nakupenda.
Sawa, unanipenda, lakini mimi natamani hili jambo lifike kwa wazazi.
Unamaanisha nije kwenu kutolea barua?
Kwa sababu si unajua mimi pale nipo tu na baba, na baba akasema mambo ya ujinga yeye hataki. Kama unanipenda, tufikishe jambo letu kwa wazazi.
Basi sawa, usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Razia, kuna shida gani bwana? Kuna tatizo?
Nahisi kama kuna mtu anatuangalia. Tuondoke nyumbani.
Basi sawa, ila zingatia nilichokwambia.
Ayo kwetu huku ndio kwetu mama.
Shonze na hanze zote zikutoke.
Mwanangu, mbona unatembea peke yako njiani? Hujui kama kijijini kwetu kuna hatari?
Hapana mama, hakuna kitu ambacho ninachokijua.
Kijijini kwetu kuna hatari, kuna ugeni umeingia.
Ugeni?
Kuna ugeni ambao umeingia. Hatujui kama ule ugeni ni wa heri au wa shari. Hatujui hata ule ugeni umefuata nini. Kwa hiyo hivyo basi tunatakiwa tuwe makini kwa ajili ya kujilinda sisi wenyewe, pia kulinda na kijiji chetu.
Sawa mama, mimi nilikuwa sijui chochote hapa kinachoendelea hapa kijijini kwetu. Basi nitatulia nyumbani. Vipi mamangu, na wewe huko unaelekea wapi?
Mimi naelekea shambani kwa sababu na siku nyingi sana sijaenda shamba. Hivyo basi naenda kuangalia mipaka na kuangalia mazao yanaendeleaje, kwa sababu sijaenda siku nyingi. Hivyo basi acha niende.
Haya mamangu, basi huko uendako Mungu akutangulie.
Sawa mwanangu, nawe akulinde pia. Ufike salama nyumbani, sawa?
Sawa.
Haya, kwaheri mwanangu.